Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, karibu. Hii ni wodi ya watoto. Kama nilivyotangulia kusema hapa tunao wagonjwa watano, ambapo kati ya hao wawili ni akina mama ambao na watoto wao.
Hamjambo jamani. Mm. Mm. Mm.
Tukianza na huyu pia ameweza kupoteza ndugu zake kama jumla.
Mm. Mm.
Huyu amepoteza jumla ya ndugu watano, ambapo kwenye familia ilikuwa na ndugu 9, hivyo amebakia na yeye na mwanae huyu na mume wake na mtoto mwingine.
Mm. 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 Mume yupo na mtoto mwingine.
Na bahati nzuri siku hiyo alikuwa amesafiri, yes.
Mm.
Lakini wale waliokuwepo siku hiyo nyumbani wote wamefariki.
Mm. Poleni sana.
Yes.
Na kitoto hiki.
Na huyu pia ni mojawapo ya majeruhi.
Mm.
Huyu aliweza kupata majeraha madogo madogo, hasa upande wa mguu na upande wa magoti, lakini yeye pia tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Mm. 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 Wazee wake wapo.
Yes, wapo.
Mm.
Na bila kumsahau huyu pia mama
Mm. Mm.
alipata siku hiyo alikuwa anakaa na mtoto wake mmoja tu, na ndiye waliopata majeraha madogo madogo.
Nini bibi? Eh. Okay.
Yeah, otherwise naye pia tunamshukuru Mungu
Oh. Anataka kula, mbona humpi chakula?
ameendelea vizuri.
Eh.
Yeah.
Mpe chakula. Mm. Ki yupi? Hicho. Mm. Anaitwa nani?
Anaitwa Wina.
Nani?
Wina.
Wina. Wina njoo. Aya, nakwenda na wewe. Ah, mtoto umpi chakula. Mwepesi sana. Ana umri gani?
Mwaka na miezi 8.
Mwaka na miezi 8 kwa uzito huu? Hapana. Unafanya shughuli gani?
Sina shida.
Huna shughuli yoyote?
Ndio, nilikuwa nafanya biashara lakini sasa hivi niliacha, nilikuwa namuuguza kwanza huyu.
Mm. Mm. Ulikuwa unamuuguza?
Ndio.
Kanaumwa?
Anaumwaumwa.
Ah, basi lishe. Katoto kazuri sana, lakini lishe ndogo.
Ni kweli, ni kweli.
Jitahidi. Uji nini, jitahidi, sawa?
Sawa.
Eh, katoto kazuri haka. Haya, mama. Haya. Jitahidi na lishe, umesikia?
Sawa.
Eh.
Nashukuru mheshimiwa.
Wina. Haya, bye. Haya, asante.
Ndio.